Yo guys, how are you guys doing? Nelly Mchoraji here once again. I hope you guys are doing okay. I hope mko fiti, mmebarikiwa kama kawa. God is good all the time. So here is another list, ndio hii list ya magari zingine. I hope you utapata hapo gari unataka. Remember kama kuna gari unataka hapo, just call, text or WhatsApp me anytime on 0729532980. The number is 0729532980. You can call, you can text or you can WhatsApp me anytime. Alafu tuone inakuaje. Nakupea namba ya the seller kwa gari unataka, na we pia unachangamka, si ndio? Unapeana kakitu bana pia wewe kuinua channel. That being said, si tuone hizi list ama ni aje? Let us see this list. Aye, aye, aye. So tuanze na hii Toyota Noah ya 2013, accident free, original paint, 2000 cc valvematic engine. Hii ni 8 seater, unaipata na 1.3 million. 1.3 million unapata hiyo gari. Mlisema nilikuwa nawapatia all the details, so siku hizi siwaambii tu gari na price na nini, nawapea details zote. So hii RAV4, hii ni Toyota RAV4 latest model. Iko na a lot of features, iko na a lot of features. Let me start mentioning them. So hii ni Toyota RAV4 Adventure Series, fully loaded. Iko na leather seats, 2000 cc petrol engine na ni gari ya 2020 model. So unauliza iko na nini na nini? Iko na notable specs. For instance, hii gari iko na 26,000 kilometers genuine mileage, 26,000 kilometers genuine mileage. Ni 2000 cc petrol, ni all wheel drive, ni iko na LED xenon lights, iko na fog lights, body kit, iko na genuine alloy, genuine Toyota alloy wheels, iko na eyesight, iko na parking sensors, iko na rear view camera, iko na steering control, iko na dark leather upholstery, iko na power seats, iko na power seats, iko na auto brake system, iko na eco mode, iko na sports mode, iko fully loaded na hii gari ni unregistered. Hii gari ni unregistered. So umesikia hizo features zote zenye nimekupea guys, mnasema nilikuwa nawapea little bit more features. Na hii gari inatoka 5 million flat. Hii RAV4 unaipata na 5 million flat. 5 million flat unapata hiyo gari. So tukitoka hapo tunaenda kwa hii Nissan March, ni ya 2013. Hii ni ya lady driven, 350K unapata hiyo gari. Then kuna hii Mercedes hapa, kuna hii Mercedes hapa pia, hii wacha nikupatie, ndio hii gari, ndio hiyo, ndio hiyo. So hii Mercedes Benz ni B180 fully loaded. Iko na 360 camera, iko na lane assist, ni 1600 cc petrol, ni ya 2018 model. So hii gari ni ya 2018 model. So what does it come with? Kawaida mnataka more details kwa kila gari. So hii iko na low mileage ya, oh, pia hii ni 26,000 kilometers genuine mileage, iko na reverse camera, iko na 360 degree sensors, iko na Mercedes-Benz audio surround system, iko na electric power seat, iko na memory seats, iko na multifunctional steering, iko na ni sport, comfort and individual mode. So unaweza chagua kati ya sport, kati ya comfort na individual mode wakati una drive. Iko na emergency brake assist, ikisense inaenda kugonga kitu, brake zinaji apply. Iko na lane assist, kama ume maintain lane yako na uweke lane assist, gari ita maintain kwa hiyo lane. So ukijaribu kutoka kwa hiyo lane, ita sense hizo markings ziko kwa barabara, ikuchapia hapo ka sound ujue. Iko na Distronic road assist na hii bado ni unregistered. So hii hata number plate bado haijapewa. Hii ni ndio imeland.
We just landed. Hiyo ndio imeland. So hii gari unaipata na 2.2 million, 2.2 million. Alright guys, remember guys, kutuma kitu, support the channel kama kawa, namba ni 0729532980. Support the channel bana, tuma kitu hapo. At least bana channel ichangamke, niwapee more videos na more latest vehicles for sale. Then kuna hii Toyota Harrier ni ya 2020, iko na 34,500 kilometers genuine mileage. Hii ni gari ya 2000 cc, ni automatic transmission, 4 cylinder engine, iko mpaka na eco mode, ni petrol, iko na black interior which is leather na iko na black exterior also as you can see. So hii nayo unaipata na 4.9 million na hii ni unregistered. Gari yenyewe ni XUN na duty is paid. We, sahii nawaambia kila kitu. Mlisema mnataka more information, sio tu haraka haraka. And then kuna hapa quick deal, hii ni Toyota Rush ya 2008 1500 cc, unaipata na 880 peke yake, 880,000 unapata hiyo gari 1500 cc. Kuna hii sijui ni hii gari, I don't know kama ni salvage ama hii sasa unanunua ukiwa mechanic and then you just use the parts. So this is a Subaru Legacy. It is a manual transmission. It needs a slim engine. I don't know what does that mean. Hebu mechanic mniambie. Nimeiona mara kadhaa watu wakiniandikia hivyo ati it needs a slim engine. Kwani kuna fat engine hapo? I don't understand. I will have to research nijue hiyo inamaanisha nini. So hii gari inauzwa 170K. I think this one is for mechanics, wanunue wachukue parts watumie kwa gari ingine. That's what I'm thinking. Kuna hii Toyota Vitz ya 2010 1000 cc unaipata na 570K peke yake. Mwenyewe anakuuzia na 570K peke yake. Hapa hivi kuna tena hii ingine. Hii ni Audi A7, iko fully loaded, leather interior, parking sensors, parking assist. Ni 3000 cc V6 supercharged petrol engine na ni gari ya 2015. So hii gari pia iko na notable specs. So specs zenye iko nazo notable ni hii ni 3 point, tuseme tu 3 liter, ni V6 supercharged engine. Hii ni S-line. Iko na Bose surround system, ni full black leather interior. Iko na parking assist, iko na rear view camera, overtaking assist, lane assist, collision impact control. So na iko na extras pia, iko na vitu extras. For instance, iko na full RS 19 inch alloy wheels with Pilot sports tires. We. So hii unaipata na 3.5 million, 3.5 million. Hiyo gari unaipata na 3.5 million. Umesikia venye inakuja na vitu mingi. Tukitoka hapo, tunakuja kwa hii 2006 Mercedes-Benz. Hii ni Mercedes E350 W211 Japan spec na ni 3500 cc. Iko na M272 petrol engine, ni leather interior, iko na sunroof, iko in mint condition both inside and out, na unaipata na 1.3 million only. Mercedes-Benz E350 ndio hiyo at 1.3 million peke yake. Peke yake guys, eh. Hapa hivi kuna gari ya haraka haraka, hii Toyota Starlet. Kama unataka gari ya mkulima mdogo ndio hii hapa. 1300 cc manual unaipata na 380K. 380K. And then kuna hii nilikuwa nimekuonyesha. Kuna hii Toyota Prado TX. Hii gari iko na engine capacity yake ni 2800 cc na ni diesel. Iko ni automatic, ni 5 seater, iko na mileage ya 88,000 kilometers, ni leather seats, iko na traction control, iko na lane assist, iko na auto brake, iko na keyless, Iko na keyless entry, iko na push to start button, ni auto closing side mirrors, iko na winker mirrors, iko na cruise control, iko na auto headlights, iko na reverse camera and parking sensors, iko na Bluetooth connectivity kwa radio yake, iko na high profile tires kama venye unavyoona, na iko na alloy rims as you can see. We, enyewe siku hizi nawapea details. Si mlitaka details, so I give you all the details. Excuse me. So na hii gari yenyewe inatoka how much unauliza? Inatoka 6.2 million peke yake. Kumbuka mimi nakuanga fan wa Prado sana, so I love that vehicle. Hii nilikuwa nimekuonyesha kwa hiyo video ingine, but wacha nikutajie haraka. Ni 2012 Honda Step Wagon, 7 seater, extremely clean, with low mileage, inatoka 700K. 700K. Then hapa hivi kuna hii dropped price, ilikuwa na price ya juu but wame reduce your price. Hii ni Toyota Hilux na hii ni double cabin Rocco. Ni gari ya 2015. Iko na 2.5 liters automatic transmission, that means 2500 cc. Iko na 2 KD diesel engine, ni accident free in its original factory paint. So hii haijarepaintiwa, iko na original paint na ni 91,000 kilometers genuine mileage, na gari yenyewe iko in mint condition na inaulizwa, mwenyewe anauliza tu a price of 3.3. So kama uko na 3.3 unataka Toyota Hilux ya nguvu, there is your vehicle guys, there is your vehicles. So 3.3 million unapata hiyo gari. Tuendelee guys, tuendelee, tuendelee. Hapa hivi kuna Mercedes-Benz W212. Hii ni E220D. Hii gari ni ya 2013 model, ni automatic diesel, ni 2200 cc, iko na dark leather upholstery, iko na heated seats, iko na parking lane assist, iko na new tires, iko na multifunctional steering wheels, iko na solid suspension, iko na infotainment kama kawa, Bluetooth system, na AMG alloy rims. Na hii gari unaipata na 1.895 million peke yake. Alright. Haya. Tukiendelea tunakuja kwa hii Subaru Forester. Hii ni SH5, ni ya 2010 model. Ni automatic petrol engine, ni 2000 cc, non-turbo, iko na sunroof, iko na keyless ignition, iko na fabric seats, iko na reverse camera, iko na multifunctional steering wheel na iko mpaka na fog lights as you can see. Fog lights ni hizi taa za hapa chini zenye unawasha during foggy time ama kukiwa na mist hivi, ndio dere mwenye anatoka mbele anakuona. So this goes for 1.48 million. 1.48 million unapata hiyo gari. Remember guys to subscribe, like and share. Comment hapo, unajua mcommentingi, but remember YouTube algorithm, the more video iko na engagements, the more itakuwa inasambazwa. So mjifunze kucomment, hata ukisema tu "Ah, nice work Nelly," ama "Oh, I enjoyed watching this," ama "Ah, Nelly ubarikiwe," ama "Nelly big up yourself," ama "Nelly good job." Just write anything. Hata kama umechoka, eka tu full stop. Comment tu full stop na inasaidia sana. You guys am commentingi, naona mna watch, kuwatch naye mna watch, lakini huwa mcomment, and it's because you don't know, amjui that your comment really matters. Hata likes, just like the video. Ndio unaonanga kila YouTuber anakuambia like, comment and share, because ni muhimu sana kwa YouTube algorithm. So ukiona video kama hii yenye inakufurahisha, just comment, sema tu hata "Nice work Nelly," hivyo tu. And then like video yenyewe, like, usikose kulike. Kulike it takes you like a microsecond, hata iendi 1 second, ni kuclick tu tup, umelike. That helps a lot pia for the video. Alright. Unajua wengi hamjuangi hiyo, wengi mnawatchingi video mingi. Kama unataka hiyo video ya huyo msee isambazwe vizuri, always engage with it so you can like na utoe comment moja tu. Comment ni haraka tu, "Hi, nice work Nelly," ama "Hizi gari zimenipendeza." Just that, si lazima hata kama unanunua, but at least utakuwa hiyo video umeipush.
Alright, hapa hivi kuna Mazda Axela ni ya 2014, automatic petrol, 1500 cc two wheel drive, keyless ignition, fabric interior, alloy rims, fog lights. Inatoka na 1.39 million. 1.39 million unapata hiyo gari. Hapa kuna Verisa, kuna Mazda Verisa, kuna Mazda Verisa. Hii ni ya 2013 model, automatic petrol, 1500 cc, iko na neat fabric seats, multifunctional steering wheel, iko na stock alloy rims. I mean, I think anamaanisha stock. Ameandika stock but I think anamaanisha stock. Yani alloy rims zenye zilikuja na gari originally, hazijawekwa aftermarket alloy rims. Fog lights na unaipata na 740,000. Kumbuka hii gari ni 740,000 na hii gari ni ka big brother to Mazda Demio. Alright. Big brother to Mazda Demio. Then kuna hii Toyota Hilux, ni ya 2010, mileage yake ni 150,000 kilometers, ni manual transmission, four wheel drive, four wheel drive unaipata na 1.95 million. Alright, skip. Okay. Aya, hapa hivi kuna Subaru Forester. Hapa hivi kuna Subaru Forester. Wacha nikupatie. Hii ni Subaru Forester ya ni fully loaded, ni ya 2000 cc hybrid. Ni ya 2018 model. Hii ni ya 2018, hii ni 2018 model. So what does this vehicle come with? Unaona iko na sunroof hapo juu. What does this vehicle come with? Wacha nikusomee. Wacha nikusomee usikie. Si mulisema mnataka all the details. Unajua mmekuwa mkiniandikia pale WhatsApp, Nelly, utupatiange more details. Usiseme tu gari ni ya 2010 inatoka do fulani hivyo. Hapana, tuambiange a little bit more details. So unajua nyinyi ndio boss, nyinyi ndio kusema Kenya mnasema, mi nasikiza. So what does this vehicle, the notable specs zake? First of all ni 2 liter petrol, ni boxer plus electric motor. Iko na boxer plus electric motor. Iko na brown leather interior as you have seen, ona ndio hiyo brown leather interior. Iko na electric seats, iko na heated front and back seats, iko na symmetrical all wheel drive, iko na panoramic, ndio unaona inakuonyesha hivi hapo hivi. Iko na, yeah, that is symmetric all wheel drive. Iko na panoramic sunroof, ndio hiyo hapo juu. Iko na reverse cameras and sensors. Iko na Subaru eyesight. Eyesight ni hii kitu iko, sijui kama unaweza iona from here. Eyesight ni hii kitu iko hapa juu, unaona hapa juu hapa inasomanga mbele venye unaendesha gari, so that is eyesight. Inaangalia, yani we ukiendesha pia gari inakuangalia unaendesha what, so that it helps you in case of an emergency. Iko na 6 speaker sound system, iko na 17 inch alloy rims, iko na over 500 L ni liters ama boot space, eh? Okay. X mode and hill descent, iko na auto start and stop na ni keyless entry plus push to start button. So unasikia iko na all the features za 2025 bana. Kila feature yenye unaweza fikiria ya 2025 hii Subaru iko nayo bwana. So na unaona mileage ni ngapi? Unaona hiyo mileage ni mzuri sana, 25,000 only. Eh? That is a good mileage. So hii gari ni as good as new. Hii gari unaipata na 4.3 million peke yake. 4.3 million unapata hiyo Subi. Wazungu wanaitanga Subaru. Si Kenya tunaitanga Subaru ya Mambaru, imekam na imejaa. Alright.
Alafu hapa hivi kuna Nissan Note ya 2017 1200 cc two wheel drive, unaipata na 950K. This one is slightly used but in very very good condition. It's in very very good condition. So 950K unapata hii Nissan Note. Nissan Note. Hapa hivi kuna Land Rover Discovery, Land Rover Discovery 3 ni ya 2007, automatic diesel engine, 2700 cc, 4 wheel drive, original paint, new tires, 7 seater, low mileage, iko na cool music na mwenyewe anakuuzia na 1.9 1.9 million unapata hiyo gari. 1.9 million unapata hiyo gari. And then kuna hii Toyota Prado TJX J150 automatic diesel engine, 3000 cc, 4 wheel drive, original paint, new tires. It is a 7 seater vehicle. Iko na working sunroof, sijui working aje, sunroof, low mileage na cool music. So mwenyewe anakuzia hii gari na 3.8 million peke yake. 3.8 million unapata hiyo gari. Halafu hapa hivi kuna Mazda Demio Skyactiv. Unaona kana kasupu sana. Mazda Demio Skyactiv ni ya 2017, automatic diesel engine, 1500 cc, two wheel drive, original paint, new tires, cool music, inatoka 980 980,000. Tukitoka hapo tunaingia kwa hii gari. Which one is this? This is a Toyota Prado TX J120 automatic petrol engine, 2700 cc, 4 wheel drive, original paint, new tires, 7 seater, sunroof, low mileage, cool music, unaipata na 2.4 million. Hey, Mungu leta pesa. Unajua guys, mi napendanga Prado. Kama unakuwa ukiwatch video zangu si unajuanga mi napendanga Prado mbaya sana eh? 2.4 naweza idandia haraka sana. I love Prados. Toyota Sienta 1NZ 1500 cc, two wheel drive, extremely clean, automatic transmission, ni buy and drive. Mwenyewe anakuuliza 690,000 only na iko Thika Road. Hii gari iko Thika Road, hii ni Sienta. Kuna Toyota Allion hapa, gari mzuri sana. Hii ni brother ya Toyota Premio. Hii ni Toyota Allion 260 series, ni gari ya 2008. Ni 1800 cc Valvematic engine, iko na alloy wheels, I mean alloy rims, push to start ignition, iko na steering controls, iko na wooden trim finish hapo ndani na iko na fog lights pale mbele. Unaipata na 700K flat. Alafu kuna hii Toyota Land Cruiser 100 series VX on sale. Hii ni 4.2 liter, ni turbo engine, incline 6 turbo engine producing around 204 horsepower. Ni automatic gear transmission, iko na functional sunroof, iko na Android Tesla screen, iko na leather beige seats, iko top speed yake ni 170 kilometers. Acceleration yake from 0 to 100 ni 13.6 seconds. 22 inch alloy rims, new tires, eh? Sijui kama unaona vitu zingine nikikusomea unaangalia. So iko na new tires na iko na 22 inches alloy rims. Fuel tank capacity yake ni 95 liters, ina consume between 14 and 17.5 liters per 100 kilometers. Iko na ready documents na mwenyewe anakuuzia na 3.2 million. 3.2 million unapata hiyo gari. Sahii guys nawaambia vitu mingi. Hizi vitu mnataka ndo hizo basi nawaambia. Haya, kuna Mazda CX-5 hapa XDL. So what does it contain?
Hii ni KDP, ni gari ya 2017, ni 2200 cc, iko na sunroof, it has a diesel engine, it is turbocharged, ni all wheel drive, ni 6 speed automatic, iko na paddle shifters, iko na memory seats, iko na power boot, iko na anti collision, iko na lane assist, iko na traction control kama kawa, auto start and stop, iko na heads up display na iko na heated leather seats. Unaipata na 2.75 million. 2.75 million hiyo gari. Hapa hivi kuna Mazda ile zile za kitambo zile, I think first and second generation. Hii ni Mazda Demio for sale, ni ya 2007, automatic petrol engine, 1500 cc two wheel drive, original paint, cool music. Unauziwa tu na 470 peke yake. Alafu hapa kuna Volkswagen Polo ya 2009 automatic petrol engine, 1400 cc two wheel drive. Asking price ni 650, 650K peke yake, 650K peke yake. So and then kuna hii nyumba, mnakumbuka hii nyumba mjainunua hii nyumba, mwenyewe aliniandikia. So mwenyewe ameniandikia hivi, I want to read exactly what he has said. "I have been authorized to sell this unit seated on 1 acre land with three housing units used as office premises currently along stroke close to Muthanga Road. Ready documents, price of 300 million Kenyan shillings." So kama uko na ka 300 million kako kamekaa mahali na unataka, umesikia hiyo zenye amemention, chukua hii nyumba. So for more information call or WhatsApp. Boom, boom, boom. Amenipea namba hapo ni WhatsApp kama nitapata mnunuzi. Alright. So while that is going on guys, hebu nikunywe maji kiasi. Nikunywe maji ndio tuendelee na hii maneno ama vipi? Acha nikutajie hii haraka. Kuna hii Toyota Vitz ya 2005 1300 cc, price yake ni 470K. Ni clean, buy and drive, accident free. 470K unapata hiyo. Okay. Alright, let me acha nikunywe maji kiasi guys ndio nirudi. Meanwhile si uone this. Nataka hii kamera, nalipia hii kamera. I already started paying for it. Kindly guys, tunahitaji kamera ya nguvu for the channel iendelee, tukuwe tuna video quality. So hii ni kamera fiti sana, unaona iko na so many features, ina capture up to 8K resolution, iko na flow state stabilization, 48 megapixel sensor, iko sawa kabisa hii. Hii kamera nalipia mosmos, nalipa mdogo mdogo, kumbuka si ni mahustler, si ndio? And this is the pay bill. So you can support the channel by chipping in. Hapo unaweza rusha kitu yoyote. Ukuwe na 10 bob kwa M-Pesa, nirushie hapo. Ndio hiyo pay bill, ndio hiyo account number. Ukiwa na 30 bob rusha, ukiwa na so mbili rusha, ukiwa na thao rusha, ukiwa na thao 10 rusha hapo. So nini yenyewe inatoka 55,000, 55,500 na so far nimelipa 8,300, imebakisha balance ya 47,200. Ukirusha tu hapo utaona ikikupea message yenyewe. So guys, changieni manze, changieni penye unaweza, rusha kitu unaweza, nita appreciate sana. Accessories zote nishanunua, I just nangoja tu kamera nijaze nichukue kamera. So this is the camera itself, kamera poa sana, inaitwa Insta360 S Pro 2. So changia venye unaweza weza guys, nirushie kitu yoyote hapo yenye unaweza weza. I will appreciate kitu yoyote yenye unarusha, mimi na appreciatingi. Hakuna pesa na ati mtu anakuambia oh nitumie nini. Hii kumbuka, hii si ni pesa ati unanitumia ikuje kwangu, haikuji kwangu. This one goes directly kwa penye nalipia. So tuchangie mazee, channel iinuke vizuri. Sahi sitaki, sahi siulizi ati mtu anibuyie camera anymore cause mimi mwenyewe naichangia nalipia. I just need you guys ku chip in penye unaweza, changia ka kitu kidogo.
Penye unaweza tu guys, eh? Hata ikuwe 10 bob ukirusha hapo, si utakuwa umenipunguzia 10 bob. Hata ikiwa thao 10, si utakuwa umenipunguzia by thao 10. So this is the balance. Unaona pesa nimelipa so far ni 8300 na total amount ni 55,500, so balance ni 47,200. So rusha hapo kitu yoyote guys, that is the pay bill. Anything you can, Mungu atakubless tu sana na channel iendelee kupanuka. Thank you so much. Nakumbuka niko na accessories zote, kila kitu nishanunua, imebaki tu kamera peke yake, na kamera ndio hiyo inakam anytime soon. Tukikazana before the end of the year, si tutakuwa tumepata hii kamera guys. Rusheni tu kitu unaweza rusha hapo. Hii si hata unitumie do, just send it hapo hivi kwa hii pay bill. So ndio hiyo pay bill 4040299 na ndio hiyo account BB32753. So thank you so much guys, eh. Wacha nikuonyeshe pia accessories uone ziko ready already. So guys, as you can see, accessories za hiyo kamera zote ziko around. I only nataka tu kumaliza kulipa hiyo kamera nichukue. You can see niko na accessories zote za hiyo kamera, eh. From clipper to 256 GB SanDisk Extreme memory card. Hii nilinunua 4500. Kuna paka extended selfie stick, zote ziko available. Ni kamera tu ndio nimalize kulipia nichukue, kazi iendelee. So unaona hii ina extend kabisa, inaenda inaenda. You see, unaona venye hii ni mrefu, inaenda kabisa, inaenda. Hii yote hizi ni accessories za hiyo kamera. Yeah. So kuna hii pia. Hii sasa ndio the original Ulanzi. Hii nilinunua 6000 6000. Hii pia ni hii paka iko na lanyard yake hapa hivi. Unaona pia hii ina extend, inaenda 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 inaenda. Are you seeing? Ona tu venye ni mrefu. Twende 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 twende, ni mrefu sana. So hii inatumika kwa hiyo kamera. Hizi zote ni accessories, mpaka kila kitu iko ready saa hii. So it's just the camera. So chip in penye unaweza. Hiyo ni nini nimekuambia, hiyo pay bill. Rusha kitu yoyote hapo, ikuwe 10 bob, ikuwe 30 bob, ikuwe 500, ikuwe 2000, ikuwe 10,000. Rusha kenye unaweza rusha hapo, tupate hiyo kamera, content ijae kabisa. So niko na accessories zote zote zote. Okay, tukiendelea guys, kuna hii Toyota Fielder, Toyota Fielder KBM. Hii gari ni 1500 cc two wheel drive, iko na boot lights ama ile tunaitanga mataa kwa boot. Are you seeing? Mataa kwa boot, watu hupenda hiyo swag. Ni accident free, that means haijaipatana na accident na very well maintained. So hii unaipata na 620K. Hii unaipata na 620K, ndio hiyo. Alright, 620K unapata hiyo Fielder. Haya, tukitoka hapo tunaingia kwa hii Mitsubishi Outlander, ndio hii Mitsubishi Outlander. Mileage yake ni 194,000 kilometers. Asking price ni 930K. Iko Fedha Estate. Fedha Estate unapata hiyo Outlander. Na umesikia ni 930K peke yake. Alright, tukiendelea tunapatana na hii Nissan Tiida. Hata kama imepigiwa huku kwa parking bado utaiona. Hii ni Nissan Tiida, zilikuwa discontinued na Nissan but ni gari mzuri, hainanga story mingi. So hii Nissan Tiida ni hatchback, ni 1500 cc two wheel drive, accident free. Unaipata na 330K. Iko Kagio. Iko place inaitwa Kagio. So you know. Haya, hapa kuna Mercedes-Benz E300, ni petrol, 3000 cc engine, automatic, ni gari ya 2008. Unaipata na 750K peke yake. Hebu imagine 750K peke yake unapata hiyo gari. You see? Haya, tukitoka hapo Tutakuja kwa hii Nissan QD TD 27 diesel manual, never done matatu, inauzwa 380K. Hii gari inauzwa 380K. Umesikia akisema hajaifanya nayo matatu. Alright. Tukitoka hapo tunaingia kwa hii X-Trail, I think. Tunaingia kwa hii X-Trail KC, this is KCY, eh? Hii ni Nissan X-Trail NT31. The year of manufacture is 2012. Iko na original paint, 2000 cc petrol, automatic, four-wheel drive optional, brand new tires, good suspension, cool music, iko na underseat woofer, iko na dash camera, proximity sensor, iko na leather seats, iko na leather seat with seat warmer. Ni very neat na ni buy and drive vehicle. Mwenyewe anakuuzia na how much? Mwenyewe anakuuzia na 1.28 million peke yake. 1.28 million only unapata hiyo gari. Umesikia features zake zote. Sasa nakusomea features, eh? Tukitoka hapo tunaingia kwa Honda Fit Shuttle. Sasa hii Honda Fit Shuttle ni KDB, ni hybrid, ni gari ya 2013, unaipata na 970,000. 970,000. This vehicle, guys, 970,000. This vehicle ilikuwa inaitwa Honda Fit Shuttle. Ni kubwa tu kama akina Wish, ni gari kubwa, si kadudui, hii ni ile kubwa. So siku hizi inaitwanga tu, waliona wakiita Honda Fit Shuttle inachanganya watu cause kuna Honda Fit already. So siku hizi wanaitanga tu Honda Shuttle, walitoa the word fit. Alright. Haya, hapa hivi kuna Toyota Mark X, hapa hivi kuna Toyota Mark X. Hii pia iko na some features, wacha nikusomee. Iko ni gari ya 2010, iko na 2500 cc V6 engine, iko ni automatic, petrol, push to start, electric seats, unaipata na 1.1 million. 1.1 million. Milioni moja na laki moja unapata hiyo pesa. Unapata hiyo gari, I mean. Alright, hapa hivi kuna hii Lexus hamjanunua. Hii gari nilikwambia gari ya nguvu sana, hata Kasongo anaipenda, eh. Mr. William Samoei Ruto anapenda hii gari, eh. Nilisikia itwangi William. Unajua Wakalea waitangi William William, wanamuitanga William. Yeah, Mr. William. Yani WI inageuzwa inakuwa U. So badala ya William ni William. Yes, Mr. William Ruto. So hii Mr. William Ruto anaipenda sana. Kasongo mwenyewe anapenda hii gari. Ukionanga hata ile escort yake, unaonanga hii gari anaitambua sana. So this is a Lexus LX 570. Ni gari ya 2016, automatic, petrol engine. Iko na 5600 cc, four wheel drive, original paint, new tires, ni 7 seater, iko na working sunroof, iko na low mileage na iko na cool music. All at a price of 7.6 million. So mwenyewe anakuuzia hii gari na 7.6 million only. Tukitoka hapo tunakuja kwa hii Toyota Axio, gari mzuri sana lakini ukiwa nayo unakaa rada juu wezi wanaipenda. So ukiwa nayo unakaa rada. Hii ni kama kadem karembo uko nako. Unakaa rada mafisi wasikadandie, si ndio? So hii gari ni gari mzuri sana by the way. Axio ni gari mzuri, ndio unaona inapendwa hivyo hata na wezi. Ni gari kama haijaibiwa, itakuserve muda mrefu sana. So hii ni ya 2013, 1500 cc original paint, unaipata na 990K. 990K. Then tukitoka kwa hiyo tunakuja kwa hii Toyota Premio, tunakuja kwa hii Toyota Premio. Premio pia nakwambianga ni gari mzuri sana. Hii unanunulia wazazi, alafu sasa unakuwa umewaeka ni car stopper. Hawawezi hata kuomba kitu juu wanaona gari uliwanunulia hata iwasumbui.
Sasa wakienda kukuomba doa wanashindwa. Sasa tutamuomba aje na ashatununulia gari yenye haitusumbuangi, tunaenda kila mahali tunataka. Also hii gari inakuanga na mizuka fulani, ukishanunua haununuangi gari ingine because hii gari inakuserve so perfectly, hautakangi hata kufikiria kununua gari ingine. That is the issue. Imagine ati that is the weakness ya hii gari, inakuserve vizuri hadi hutaki kununua gari ingine. That is the only weakness. Hii ni gari kila mahali utaenda, hata off-road utaenda nayo, imagine. Hata place rough rough utaenda nayo. Ni gari haitai breakdown, na in case breakdown, in case lazima utapata mtu mwenye ataguza kitu mahali gari iendelee. It is one of the hii ndio one of the best vehicles zenye zinafanya unaona Toyota venye, unaona venye Toyota hizi imejaa Kenya, kila mtu anasemanga tu gari ni Toyota. Kuna gari zenye zilifanya Toyota ianze kuaminiwa hivyo. This is one of them. A Toyota Premio is a very very reliable vehicle, one of the best. Premio si mchezo. So hii ni Toyota Premio, new shape ya 2016, 1800 cc, fully loaded, iko na top specs. Inatoka 1.65 million. Iko Ridgeways, Kiambu. Tukitoka hapo tunakuja kwa Honda Fit. Kumbuka pia hii inakuanga mambo mbaya. Honda Fit nakwambianga kwa 1300 cc, Honda Fit is the best. Although hii sijui mbona imewekewa hii color ya M-Pesa. I don't like that color. Hii color ni ya M-Pesa bana hii. But the vehicle itself, Honda Fit ni gari mzuri sana. Kama unataka gari reliable 1300 cc, hii nakwambianga imeshinda Toyota Vitz, imeshinda Suzuki Swift, imeshinda Nissan Note, imeshinda Mazda Demio, imeshinda Mitsubishi Mirage. So hii ni Honda Fit 2011, 1300 cc petrol engine, fabric interior, 5 seater, unaipata na 672,000. Haya, ndio hii ile Premio. Haya, tukitoka hapo tunaenda kwa hii Mitsubishi Lancer. Aka ni kasedan hakananga story mingi, hakana wengi. Hii ni Mitsubishi Lancer ya 2004, fabric interior, automatic, mileage yake ni 273,000 kilometers na mwenyewe anakuuzia na 336,000 only. Hebu imagine. So kama unataka kasedan Kenya hakana story mingi, unajua kama ni Mitsubishi Lancer. The beauty of gari kama Mitsubishi Lancer, guys, is that most wezi. Sasa hii ndio kama zile opposite ya Axio. Hii ni gari yenye hakuna mwizi anatafuta kuiba. Mitsubishi, sisemi iwezi ibwa, get me right. Kila gari duniani inaweza ibwa. Juu mwizi akiwa desperate na apate chance ataiba kitu yoyote. But hii si gari yenye mwizi anatafuta aibe. No, not at all. Hii si kama Axio. Toyota Axio ukipark na hii, mtu wa Toyota Axio atakuanga kila time akisikia alarm ikilia anakuja mbio kuangalia ni nini. But hii hata ukisikia alarm ikilia usishughulike. Chances are ni kapusi miau tu kamepita ama kadogi kakaguza. Hakuna mtu anaiba hii gari. That's the beauty of gari kama Mitsubishi Lancer. Ni kwa nini? Kampuni ya Mitsubishi Kenya haijulikani sana. You can see, you rarely see a Mitsubishi vehicle on the road. Inakuanga moja moja. So wezi hawana haja na hii because hata ukichukua side mirror ya hii uende kuiba ati sijui kupeleka Ngara uuze, utapata market. Lakini Axio ukifika Ngara kila hao wauzaji wa spare parts wanataka. So that's how it goes. So hii ni Mitsubishi Lancer ya 2004, unaipata na 336K, and that's the reason unaona iko that cheap, because kumbuka hii gari ingekuwa kama Axio, ingekuwa at least 500 and above, lakini unaona hii inauzwa 336 because resale value yake itakuwa same na gari yenye ni hot cake kama akina Axio, akina hizo Toyota. You get my point, eh? All right. Hapa hivi kuna Toyota Aqua. Hii gari watu wa petrol station wanaichukia sana. Hii ina mafuta hapana. So hii ni Toyota Aqua Hybrid, ni ya 2014, 1500 cc petrol automatic. Yani hii ni gari haikunywi mafuta kabisa kabisa kabisa. Utakuta probably inatumia mafuta kama ni 1500 cc, lakini utakuta inakunywa Inakunywa tu mafuta kidogo kama like tule tu 650 cc. So watu wa petrol station hawapendi juu unaweza weka mafuta ya thao na usahau hiyo story. Hii ni real hybrid. So hii ni automatic, fabric interior, mileage yake ni 217,000 kilometers na unaipata na 817,600 bob. Really? Come on, man. Muuzaji wa hii gari ako na joke. Sasa 600 ni ya nini? Ati anaiuza 817,600 bob. Really? 600 bob ni ya nini? But sawa. I think he's trying to be funny. Haya, hapa kuna Nissan Bluebird Sylphy. Hii ndio inabishananga na kina hizo Premio whatever. So hii ni ya 2009 automatic, 2000 cc, fabric interior. Mileage yake ni 119 189,000, sorry, 189,714 kilometers. Hiyo ndio mileage yake. Na hii gari unauziwa tu na 538 538,000, 538,000. So hapa ndio nakuchanuanga na kuambiaje, acha nikuchanue kidogo. Unajua hii channel inakuanga ya kuuza magari na kupostia magari zinauzwa, but at the same time pia nakupea knowledge yenye najua so that wote tuchanuke. And some of you guys, including like Mr. Ule, Mr. Stanley mwenye tulipatana naye, some of you guys mnapenda sana kuwatch hii channel cause you learn a lot about vehicles. So hii Nissan Bluebird Sylphy is a good vehicle. It's a good vehicle, haina story mingi, lakini the only issue ya hii gari ni iko na very bad resale value. Unaona kama sahii inauzwa 538 538,000 na niko sure hata ukibargain utauziwa na 400 and something. Na hii unaona inabishana na akina Allion, akina Premio. Na hizo gari, hakuna gari utapata ya 209 Toyota Allion inauzwa 538. No, hizo ziko na resale value. The reason being that Toyota zinaaminiwa Kenya, kitu ya kwanza, na hizo sedan ni one of the best sedans. So as much as hii ni gari mzuri, iko na very very bad resale value. So hii gari hapa sasa ndio kuchanua yangu inakam. If you want to buy a Nissan sedan like a Nissan Sylphy like this one, kuna zile akina Nissan Tiana, kulikuanga na akina Nissan Fuga, sijui zilienda wapi. Akina at least Nissan Skyline ni poa, but if you want to buy these sedan versions of Nissan, nunua ukijua unataka tu gari yenye itakuserve wewe, na maybe ikienda kuzeeka, maybe upatie kama mzae, upatie like your dad, your a close relative. Usipige hesabu ati wacha niendeshe hii gari alafu nikishatosheka nayo niuze, because utauza at a very very throwaway price. That is the issue, because unaona hii gari sasa kama inauzwa 538, inamaanisha you can bargain hata uichukue na for something, and that is na mwenyewe alinunua like probably 1 point what, eh? You see, that is less than half of the price you bought it with. So ainanga resale value hii gari ni mbovu kabisa ikikuja kwa resale value, but haimaanishi ni gari mbaya. It only means that in Kenya Toyota zinachukuliwa, zinatambulika kuliko Nissans, right? How many times ushaienda kwa mechanic and then ukimwambia between Toyota na Nissan, especially in Kenya, kila mechanic atakwambia go for Toyota, wachana na Nissan. So hiyo mentality since iko hivyo, unakuta gari za Nissan hazinanga ile resale value mzuri. Gari ya Nissan yenye iko na resale value mzuri, I would say like right now maybe kama Nissan CX-5, hiyo gari imehit sana of late, watu wanaipenda. Nissan Note pia iko na resale value mzuri because imefanya fanya kwa maizi mauba nini, watu wamezitambua, wameona at least Nissan Note haina mashida mingi zenye zinakwanga associated with Nissan brand, unaona. But unaona gari hata kama Nissan March, Nissan March inakuanga na reputation mbaya sana, ati ukienda nayo mbali ita overheat, itakusumbua nini. So unakuta Nissan March unainunua ikiwa mpya 1.1 million ama 1.2 million.
And then ile time unaenda umeiendesha like 2 years, unaenda kuuza, unaambiwa ati utaiuza 350. You see how bad that is in terms of resale value. So Nissan, hizi Nissan, especially this sedan, zinakuanga na very very bad resale value because hii inauzwa 538. That's a very very bad resale value. So hizi unanunuanga kama haupigi hesabu ya kuziuza eventually, unapiga hesabu, wacha niendeshe, nikichoka nipatie my dad huko home, apigange nayo shughuli. Hivyo ndo kunaendanga na hizi gari. Hey guys, nawachanuanga bana, hebu tumeni kitu bana. Hamtumi kitu bana, eh. Naongea hadi nakauka mdomo hapa tu na mnaniangalia. Hebu rusha kitu, rusha kitu. M-Pesa ni 0729532980. Rusha kitu hapo ninunue maziwa hata nikunywe, si ndio? Nawapea all this information na mnaniwacha kwa mataa watu wangu. How come? So hapa hivi kuna Toyota Passo Sete. So Toyota Passo Sete, hii ni Toyota Passo lakini it's a little bit bigger kidogo. Ni kubwa kuliko the normal, what do you call it? Kuliko the normal Toyota Passo. Kumbuka Toyota Passo inakuanga 1000 cc, inanga story mingi. Sasa hii ni Sete, Toyota Passo Sete. Kuna the word Sete hapo mwisho. So hii inakuanga 7 seater guys. Hii ni 7 seater. So hii iko na ile sitting arrangement kama ya Sienta. Unaona ile arrangement ya Sienta? Yeah. Hii iko na sitting arrangement kama ya Sienta. So hii unaipata na 420K na iko Gatundu. Gatundu. Gatundu ni kwa Moses Kuria huko ama ni wapi huko? Inafaa nitembee hata Gatundu nijue huko. That's why I need a camera guys, eh. Nataka nitembee pia. So hiyo unaipata na 420K guys, as I've told you. Hapa hivi kuna Toyota Surf. Hii gari nilikuwa nimekuonyesha on another video, lakini wacha nikusomee. Iko na 1 kz engine, ni manual transmission, 4 wheel drive. Iko Kakamega manze. Hey, iko Kakamega kwetu guys. You know I'm from Kakamega. Mundu engo. Mimi I'm from Kakamega. Mundu wengo, mundu bushoma. Bushoma shia kuituhu. Oh, so unaona Kakamega kwetu guys venye ni greenery kila mahali. Look at that. Huku kwetu sisi inakuanga greenery kila mahali. Haya, hapa kando probably hii nyumba ni posho mill. Unajua sisi na ugali, Mluya na ugali, Mluya na ugali. Ulisikia Mluya anaenda kwa unasikianga tunaenjoyiwa. Oh my goodness. Ulisikia Mluya anaenda kwa kiosk. Anasema nipatie unga 2 packets. Anaambiwa unga imeisha boss. Anasema ai ai ai. Sasa hiyo ni usiku, haizi enda place ingine kununua, ni hapo tu. So anaambia mwenye duka sawa, kama unga imeisha, nipatie mkate 2, nipatie kangumu za 200, nipatie lita 2 soda na donuts za 300, niende nilale njaa. Yaani hizo food zote akikula atakuwa amelala njaa kaa hajakula ugali. Isn't that something? So Waluya tunaenjoywanga na ugali na food, eh? But I tend to agree. Hata mimi guys, unaona mimi nisipokula ugali, man, ati sijui ni ati tuko na msupa kwa nyumba nipikie mamchele sapa. Ai. Unasikianga Padi Ubona akisema aje, mchele ni chakula ya kulamba, hiyo si chakula ya kukula. Mi nikikula mchele, tuseme nimekula mchele saa 2 jioni ya sapa, ikifika saa 5 nitakuwa nasikia njaa mbaya sana. So mimi personally as Nelly Mchoraji, lazima nikule sembe, lazima nikule ugali. Uboshoma. Kwa Kiluya tunaita, nyinyi mnasemanga ubusuma, lakini sio ubusuma, si tuna pronounce ubushuma. Sasa mimi nisipokula ubushuma, hey, mondo wanje mbere kwa mpaka nanga. So guys, Huku ni Kakamega kwetu. Unajua kwetu sisi ni wacha ninunue hiyo kamera guys. Nitaenda hata Kakamega nizunguke kwote hizo maarea Mumias, Bungoma, wapi. Although me personally natoka Kakamega, area ya Shinyalu huko penye Ruto amekuwa juzi akifungua mabarabara. So mi ni mtu wa Kakamega guys. Si mnajua hii channel hatufichanangi kitu. Hii channel ni ya ukweli ama hii channel inakuanga ya ukweli. One of the reason you guys mnapenda hii channel ni juu mimi nawaambianga kila kitu ukweli, hakuna kufichana, sijui kuo nini nini, no. So mi am Mluya, Mluya Mwisuha, mi ni Mwisuha from Kakamega area ya Shinyalu. So huku ndio Kakamega kwetu penye unaona wanauza hii safu. Huku kwetu naye inakuanga greenery yote. Nikishanunua kamera nitakuwa natembea huko pia niwaonyeshe area za kwetu huko mjue, niende huko Muliro huko Irondo huko area zote muone venye kuna kaa smart. So huyu ako Kakamega anauza hii gari 650K. Alright. Hapa hivi kuna Mercedes Benz S500 backbencher ndani ya S-Class. Ndio hii S-Class unasikianga nani akiimba. Ukisikianga Toxic Lyrikali akisema backbencher ndani ya S-Class, anamaanisha backbencher, anamaanisha rear seats, yani hizi viti za nyuma ndani ya S-Class. This is S500. So ako ndani ya hii gari hapo nyuma. So Mercedes Benz W220 S500, iko na sunroof, ni automatic, leather interior, electric seats, inatoka 680K. Hii ni ndio hiyo 680K unapata hii gari. Now, one thing nataka ujue na S-Class inakuanga pana sana. Ebu guys, inakuanga pana sana. I don't know, huku kwa bathroom yangu guys, huku kwa bathroom yangu maji inagonga, sijui nini inaendelea. Just a minute, give me a minute. Just a minute, I see what's going on. All right guys, all right guys, sorry guys. I don't know what was happening. Nimejaribu kufunga hiyo main tap because nasikia some form of water inapiga kelele. All right, now that we are silent. Unajua hizi video napenda kutengeneza usiku. It's late at night guys, in case you don't know. Wacha nikwambie ni saa ngapi. Saa hii ni 4:53, Saturday, November 29th. So it is 4:53 a.m. Saturday, November 29th. That's when I'm making this video. Hebu imagine. So saa zingine natengenezanga hizi video very late at night. So because at that time I realize situmii bundle sana, my wifi inakuanga very strong. At least natumia, so video niki download na washa wifi, ina mix wifi na bundle, so ina alternate, alternate, ina post video haraka, you get. Also time kama saa hii ni 5, 4:40, saa hii ni 4:54, 4:54 am, hakuna kelele. As hebu sikia nikinyamaza, literally there is no noise. Umesikia? There is no noise. The only noise nasikia ni like my fridge huko inapiga, nothing more, nothing less. So napenda kurecordingi like time kama saa hii at night and then nijaribu kupost, alafu naischedule. So nikipost nitaischedule maybe kama kesho asubuhi ndio ikuwe public muone. So that's what I I usually do. So hii ni S-Class inatoka 680K. As I was telling you, one thing na hii S-Class inakuanga very very long. Unaona? Inaenda kukaa limousine, inakuanga mrefu sana and it's very comfortable ukikaa ndani. Okay? So hapa hivi kuna Suzuki Swift, aka sasa ndio kanabishananga na kina Honda Fit, kina Nissan Note, kina Mazda Demio. Hii ni Suzuki Swift, ni ya 2014 automatic petrol engine 1300 cc kama kawa, two wheel drive. Iko na original paint na new tires na cool music. Unaipata na 795,000. 795,000 mwenyewe anakuuzia hiyo gari. Alright. Haya, hapa hivi kuna Toyota Fielder, kuna Toyota Fielder. Kwanza ni Fielder zinafuatana. So hebu nisikize vizuri ndio uamue utataka gani. So kuna hii Fielder ya kwanza. Hii ni WXB. Ni ya 2013, ni 1800 cc, ni valvematic, iko na steering controls, iko na leather seats, iko na dark interior, iko na low mileage na location ya kuview ni Westlands. Na hii inatoka 1.38 million. 1.38 million. Na hiyo 1.38 million mimi hukuambia hapa hizi gari na kupostia zinakuanga slightly negotiable. So umepata hiyo juu tunaenda kwa Fielder ingine. Umeshika hiyo? Alright, tuende kwa next. Next kuna hii Fielder ingine, Toyota Fielder. Na Fielder nakwambianga hii ni same na Axio. Axio na Fielder ni same vehicle, but Fielder inakuanga hapo nyuma ni hatchback na Axio ni sedan. So hii ni Toyota Fielder WXB bado hybrid. Hii sasa ni hybrid, two wheel drive, original paint, low mileage na ni gari ya 2015 na unaipata na 1.28 million. Umenipata? Alright. Haya, tukiendelea kuna Toyota Rumion. Toyota Rumion ni ya 2010, 1500 cc, two wheel drive, unaipata na 960K. 960K. Haya, hapa hivi kuna Toyota Mark X ya 2014, original paint, low mileage, unaipata na 1.1 million. Hapa hivi kuna Suzuki Swift ingine, nimekuambia hii ndio inabishananga na hii ni Suzuki Swift inabishananga na what do you call it? Inabishananga na kina Nissan Note, akina Honda Fit, akina Mazda Demio. So hii Suzuki Swift ni ya 2014, original paint, accident free, multifunctional steering, in 1300 cc, automatic transmission, two wheel drive, iko na mileage ya 147,000 kilometers, iko na ready documents, yani inamaanisha ukinunua logbook nini kila kitu iko intact. Hii unauziwa na 790,000 peke yake. Alright. Haya, tukikuja hapa tunapata Toyota Axio. Remember hii nakwambianga gari mzuri sana lakini unakaa rada na wezi. Hii Toyota Axio ni ya 2014, 1500 cc, two wheel drive, original paint, slightly negotiable, ready documents na iko mwenyewe anakuuzia na 1.2 million. Hapa kuna Toyota Axio ingine. So this is one Toyota Axio yenye nishakwambia price yake ni 1.2 million, lakini hapa next kuna Toyota Axio ingine. So this one is a KCM. Hii ni ya 2010, 1500 cc petrol engine, original paint, two wheel drive, automatic transmission, neat interior, ready documents, na huyu naye anakuuzia na 890K peke yake. 890K peke yake unapata hiyo gari. Alright. Hapa hivi kuna Toyota Vitz 1300 cc ni ya 2013, iko na push to start button, original paint, accident free, very clean na price yake unaipata na 650K. Iko fedha, iko fedha. 650K unapata hiyo Vitz. Hey, ametuma picha mingi guys, eh? Okay. Ametuma picha mingi sana uione vizuri. So 650 peke yake. Sorry guys. Tukitoka kwa hiyo Tukitoka kwa hiyo gari, tunakuja kwa, as guys, as I've told you, it's morning. Hata nasikia nimeanza usingizi. Sasa ndio tumeingia 5. It's now 5 in the morning, Saturday, November 29th. Saturday, November 29th. So nafikiria niingie hapo nilale kidogo and then nikiamka nichore, kuna art ingine inafaa nichore nipeleke. Hizo shughuli ni iko hivyo hivyo bana. Guys, mnatuma kitu bana, support the channel as usual. If you don't want to support the channel directly, you can always order your art nikuchore. Utakuwa umepata something in return because that is my full-time job. Alternatively, kama hutaki pia hizo shughuli zote, you can always send something kwa ile account ya camera, usaidie channel tupate camera, ndio nikuletee enough content. So hii ni Nissan Note, unauziwa tu 350K. Hebu imagine 350K peke yake. Haya, tukitoka hapo tunakuja kwa hii Range Rover Sport. We, hadi umewekewa mataa hapo mbele kaza polisi, eh? Hii ni ya 2005, 2700 cc, iko na turbo engine, ni diesel, steering control, stereo surround, cruise control, automatic, leather interior, iko mpaka na fog lights, ndio hizo zimeaka hapo, na unaipata na 2 million flat. Ndio hiyo Range Rover Sport, 2 million flat. Okay. Haya, kuna hii Toyota Harrier. Okay guys, as we continue looking at the vehicles, I wanted to remind you guys that I'm an artist. That is my full-time job. My career is as an artist. I'm very talented. I draw people for a living. I've been doing this from 2015, that is 10 years, and I've drawn over 5,000 different people and delivered them to my clients all over the world, from Kenya to Dubai to USA to everywhere, Middle East, kila mahali nimedeliver arts. So if interested, kindly support my work by ordering an art pia. Order an art of your loved one. It can be your wife, it can be your husband, it can be your mom, your dad, it can be a family portrait, it can be an art of yourself, your daughter, your son, your auntie, your colleague. Maybe your boss is retiring or you want to impress your boss. Order an art for themselves. You just send me a picture on my WhatsApp. My WhatsApp number is 0729 532980. 0729 532980. You just send me a picture there. Unalipa deposit, mi nakuchapia kazi, nikishamaliza naenda na mount na kuletea. My artworks are long lasting. They will stay on your wall for more than 10 years. They are waterproof. Kazi fiti kabisa. So I draw anything you may want. Ikuwe mtu, ikuwe mnyama, ikuwe your pet, anything. I can draw them. And kumbuka, art is very unique. Sio kama picha. Picha unaweza pigwa the same pose kwa any studio, but art is very unique from each and every artist. So thank you guys for the support. Send me your picture, send a picture of your loved one, nikuchoree kazi. I will do it and deliver it just as agreed. So I charge, my prices are very budget friendly. I charge 3,500 for one person. I charge 5,000 for two people, and I charge 6,500 for three people. Kama ni watu watatu kwa same art inakuwa 65. Kama ni mtu mmoja ni 35. Na hiyo ni complete with the mounting. So contact me anytime. Call, text or WhatsApp me on 0729 532980. Thank you so much. Wacha tuendelee na the art, the cars. So kuna hii Toyota Auris ya 2009, automatic, petrol engine, 1800 cc, two wheel drive, original paint, unaipata na 980K.
Toyota Auris gari mzuri. Haya, kuna hii Axio, sijui kama nilikuwa nimekuonyesha hii. 2013 automatic petrol engine, 1500 cc two wheel drive, original paint, new tires, unaipata na 995,000. Kuna hii Toyota Fielder, kuna hii Toyota Fielder WXB hybrid ya 2017 automatic petrol engine, 1500 cc two wheel drive, original paint, low mileage, cool music, unaipata na 1.55 million. Just next to it kuna hii pia Fielder, sijui kama hii ndio yenye nilikuwa nimekuonyesha. Ya 2015 1500 cc unaipata na 1.3 million. Alafu hapa hivi kuna Mercedes Benz, eh? Mercedes Benz, look at that. So hii ni Mercedes Benz C200, iko na original paint, ni gari ya 2017. Look at that, very very nice, very nice. Unaipata na 2.5 million peke yake, 2.5 million only. Hii iko wapi huku? Hizi nyumba zinakaa zile za Nyayo, sijui ni hizo kweli Embakasi, I don't know. Alright. Hapa hivi kuna Toyota Sienta ya 2013 1500 cc automatic, accident zero accident ama accident free, well maintained unit, unaipata na 720,000 peke yake. Hii ni ile, I think hii ni ile second generation Sienta ama 720,000 only. Tukitoka hapo tunakuja kwa hii Prado. Kumbuka naye mimi nakuanga fan wa Prado mbaya. So hii ni Toyota Prado TX, ni local 3000 cc diesel. Iko na sunroof, iko na bespoke leather interior, iko na heated seats, iko na reverse camera, iko na all round parking sensors, iko na 14 inch Tesla screen, iko na ni ya 2010 model. Hii gari ni 2010 model, year of manufacture, lakini iko na 2018 facelift. Umenishika hadi hapo? Iko na 2018 facelift. So ime faceliftiwa, right? Na nini, na facelift ya 2018, but gari yenyewe ni ya 2010. So unaipata na 4.6 million peke yake. 4.6 million peke yake. Hapa hivi kuna Mercedes-Benz C200, ni W203, 271 engine, automatic, extremely well maintained, extremely well maintained and clean. Iko na 2003. Ni gari ya 2003 ama umeandikaje? Juu ameandika hii ya 203. So I'm assuming ni 2003. Original paint, dark neat leather interior, na unaipata na 750K peke yake. So kama unataka Mercedes Benz ya mkulima mdogo ndio hii 750K peke yake unapata hii gari. Hii unaweza nunua uende uchape a little bit, just few modification. Unajua the thing with Mercedes Benz hauwezi weka modification mingi kama hizi gari zingine, hapana. That's not how it works. Hapa hivi kuna Toyota Land Cruiser hardtop, 5 door diesel engine, manual transmission, 2010 model, locally assembled, accident free, imeharibu gearbox. Okay. So amesema imeharibu gearbox. Gearbox ya hii gari ni kaa iko na shida, na ametry kuexplain. Anasema number 3 haingii, unaweza modify or buy a new gearbox costing 100K. Okay, so unaweza nunua gearbox mpya inakosa 100K kwa hii gari, ama umodify, haingii gear 3, hivyo ndio anasema. So anaiuza do ngapi? 2.3 million. We. Kwa hivyo ikiwa mzuri ni expensive than that, eh? 2.3 million bwana. We. Okay. We.
Guys, hadi nimeanza kuiona. I'm kinda tired. You guys, I'm tired bana. I am tired. Nilikuwa naangalia hii. Tin, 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 tin. So easy. Kuna hii Nissan Tiida hatchback. Kumbuka hizi zilikuwa discontinued na Nissan, lakini bado ziko kwa market as used. So hii Nissan Tiida ni ya 2009 1500cc automatic, unaipata na 320K peke yake. 320K peke yake unapata hiyo gari. And then tukitoka hapo, tuenda wapi? Forget it, forget it, forget it. Kuna hii Land Rover Defender 110. Hii gari inakuanga mzuri off-road nini. Unaonanga hata ma breakdown zinakuanga zimechukuliwa hii type of the. Hizi ni gari yani hazikwami. Ni Defender imekuwa very, hii gari ni very very iconic, very very iconic. Hii gari ni ya 2014, 2200cc, diesel engine, 5 speed manual, 4 wheel drive optional, iko turbocharged, inakaliwa 9 seater. Na hii iko na all terrain tires. Unaipata na 3.5 million peke yake. Haya, tukitoka hapo kuna kama Mercedes kengine. Hey, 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 hey. Cheki yako venye ni ka beautiful. We black and beautiful. Yaani hii Mercedes inakaa ni kaa una expect Black Panther ndiye atatokea hapo ndani. We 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 we. Anyway, mpaka mwenyewe ameniandikiaje deal deal deal. Hivyo ndiye anaanza na maemoji za fire. Anyway, hii ni Mercedes Benz ya 2015. Hii ni C250. Mercedes Benz C250. Hii ni AMG line, eh? So unajuanga ile AMG line package. Hii ni 2000cc petrol automatic. Iko na full anthracite. Sijui anthracite ni nini. Anthracite ni nini? We watu wa Rusungu, Modhongos, hebu niambie anthracite ni nini? So iko na full anthracite, black leather interior, heated front and memory saving front seats and memory saving setting. Iko na wireless phone charging. Hey. Iko na Burmester sound system. Iko na Android Auto plus Apple CarPlay. So kama uko na phone ya Android uko sawa, kama uko na phone ya iPhone, kama uko na iPhone pia uko sawa. Active parking assist, iko na drive height control, iko na LED intelligent headlights, iko na AMG sport package inclusive of the aggressive and sporty AMG body styling, 18-inch AMG alloy rims and more. Excuse me. Na hii gari unaipata na 2.15 million. Hey, that's a beautiful view. Cheki tu nani. Cheki tu, cheki German technology hapa ndani. Kwanza analog. Ukionanga gari iko na analog watch hapo katikati, unajua hiyo ni gari iconic. So Mercedes, check your steering wheel. Cheki ka infotainment vehicles. Hey, nani? Weshe. Kangura. Hey, Mungu leta pesa bana. 2.15 million peke yake, imagine. Check hiyo gari. Like honestly. Eh? Check hiyo gari bana. You guy. Tuambiane ukweli. Check hii gari bana. Ai. Hebu niambie kama hii gari si supu. All black everything. Hii ni gari ana hata ukiingia parking mahali kuna tu respect fulani, yani lazima tu upate man. Hii ni gari fulani kama we ni bachelor.
Ukipita pale kwa barabara upigie demu honi, lazima akuje asikie unasemaje. Like, hey, you guy, my guy. Huh? Lazima demu akuje ajue huyu mtu anasemaje. Unajua nilisikia mtu akisema na which is true, mtu alisema one thing with us poor men, wanaume wenye tumesota, we know that we are poor. Tunajuanga tumesota. But poor women, they think that they are with the wrong man. Bro, come on, man. Don't do me like that, man. So, it's so funny, eh? Mwanaume akiwanga amesota anajuanga, nimesota mazee, I need to work on myself ni improve. Lakini especially kuna mademu hapa nje bana, wakiwa wamesota, haizi sema I'm poor, I'm broke, hapana. Yeye ana feeling my man is not doing his work. They are with the wrong man, eh? So hii ni gari kaa we ni bachelor nani, ukisimamisha hata dem kwa barabara, hey, dem lazima akusikize man. Hata kaa ni dem wa attitude, hapo inabidi atulie, akuwe feminine, akuwe zile hi. Right, because hey, cheki tu nani. Ai, Mercedes nao wanajuanga kudesign gari. Yaani hii gari si ni supu man. Hii naene hii ni pesa zinanikataa wadau. Hii. Ningekuwa tu kama hawa ma YouTuber wame make it. Hii ningekuwa nayo bwana. Nikiwa na ina nikuwe na Prado. Eh? Ah, you guy my guy. Hapo niko tu sawa bana. Eh? Yaani hii gari jo. Hii. Unajua kuna wanaume wengine hapa nyinyi mnatamani oh, ukuwe sonko, ununue akina Lamborghini, akina Porsche, akina Maserati, akina Bugatti. Mi sitaki hizo magari man. Kwanza hizo uto tugari tunakuanga chini tu ni bo. Do you know that? Akina Ferrari ni bo venye tu kuanga chini. Mi sipendi gari kaa hizo ati nakaa chini. Hizo gari ukiendesha kando na basi unakaa ni kaa hii basi inataka kuangukia. Sipendi gari kaa hizo mimi. Mi nataka tu gari normal. So mi sinanga ma dreams za hizi gari zenye au sijui ati nataka Lamborghini. Mimi Mungu anipee tu hii na anipatie ka Prado. Nikiwa na Prado na niko na hii, niko tu sawa. Nikuwe na Prado, nikuwe na hii. Niko tu sawa, sina story mingi, naambia God I'm satisfied. Mi sinanga oh sijui nini nini, no. No, mi nakuanga na simple goals in life, simple goals zenye hazina stress mingi. So nikiwa na hii na niko na Prado. Are you seeing this? Niko na hii na niko na Prado. Manze mi niko tu sawa. Niko tu sawa. Na wife ako pale na ka Honda Fit. Ai, story zimeisha. Ni nini stress mingi? Unataka nini? Yaani mbona utosheki? Unajua wote hatuwezi kuwa Elon Musk. Ati tukue na ma billions and billions, hapana. So unaonanga venye watu wanasema oh, anatamani awai kwa sonko akuwe na private jet. Mi siwezi taka kuwa na private jet. Ya nini? Pressure mingi, nianze kuandika mapilot, hiyo ndege kuimaintain. I don't want all that. Hata kama niko na pesa, it's not worth it. Heri hiyo pesa basi nisaidie maskini ni wangapi wenye wanaweza pata help badala ya private jet. I don't need a private jet, unaona? So mimi ama ni mimi tu nakuanga na simple simple dreams. Sitakangi kupressure God na vitu expensive, vitu too much. Mi naambianga tu God vitu simple. So nikiwa na hii, imagine 2.1 peke yake. Ai, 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 ai. Cheki hiyo gari nani. Cheki mbele man. Ai. Hii. God. So guys, sorry nime geek out kidogo. This vehicle is beautiful yani. Cheki hii gari man.
Hata ukifika tu mahali. Alafu nimependa venye karibu kila kitu ni black. Inanipea ile swag ya Black Panther ile. Una expect Chadwick Boseman atokee hapa ndani. Gari ya nguvu nani, haina story mingi. So 2.15 million unapata hiyo gari. Alafu kuna Toyota Ractis hapa hivi. Ni ya 2009, automatic petrol engine, 1300 cc, two wheel drive. Cool music, new tires, original paint, unaipata na 630 peke yake. Na hii ni Ractis, hii ni gari mzuri. Haya. Tukitoka hapo kuna hii Toyota Premio hot deal unaipata na ni 1800 cc, iko Kiambu, unaipata na 975,000 hii gari. 975,000 peke yake. And then 975,000. Alafu kuna hii gari, hii gari iko na a lot of specs, hebu nikusomee. Volkswagen naye, hii kampuni ya kuna kampuni hapa guys, sijuangi a lot about them. Hii kampuni ya Audi, magari zake sijuangi a lot of stuff about them. Na Volkswagen I don't know much about, apart from najua tu ni German technology. Other than that, sijuangi a lot about these vehicles. So hii iko na, hii ni gari ya 2020 Volkswagen Tiguan R-Line TSI 4Motion. Notable specs, iko na specs mingi sana, sijui kama uchukue kalamu. Ni 2000 cc turbocharged petrol engine. It has an 8-speed automatic transmission with manual mode. Iko na 184 bhp. What is BHP? Hiyo ni horsepower ama ni nini? Iko na 300 Nm of torque. NM inamaanisha nini? Hey, hizi vitu ndaenda kufanya research. Iko na 58,000 kilometers mileage. Iko na panoramic sunroof, all wheel drive. Iko na normal features kama dual front airbag package, iko na adjustable steering wheel, tilt and telescopic. Iko na cruise control, iko na central locking remote control, iko na electronic brake force distribution, iko na electronic stability program, iko na dark leather seats, iko na front seat warmers, iko na driver seat memory, iko na multifunctional steering wheel controls, iko na power windows and mirrors, iko na multimedia player fitted with radio, DVD, USB, aux, Bluetooth connectivity and CarPlay, iko na traction control system, iko na auto climate control with dual temperature zones, iko na 17-inch alloy wheels as you can see, iko na dusk sensing headlights. Yani ina sense ni jioni lights zinajileta on. Hey, nani? Iko na blind spot monitoring, iko na lane departure warning, iko na park assist monitoring, iko na rain sensing wipers, iko na reverse camera coverage and so much more. Na hii gari unaipata na 4.1 million. We, we, we. Yaani gari iko na vitu mingi mpaka hey, nani. Anyway, kuna clean Toyota Axio hapa iko Murang'a, 1500 cc two wheel drive, ready documents, well maintained. 780,000 unapata hii gari. Axio 780 unapata hiyo gari. Kuna hii Toyota Premio 260 series 1800 cc original paint and accident free unaipata na 860K. 860K unapata hiyo gari.
Kuna hii BMW X1 2017 X1. 2017 2000 cc diesel engine. It is unused locally. So hii gari haijatumika locally apparently. Haijatumika huku locally. Na ni 2.75 million. 2.75 million. Okay. Kuna hivyo Volkswagen hii ni Golf. 530K na iko Thika Road. Kama uko interested, iko Thika Road. We, cheki hii pia. Kuna hii Nissan Note DIGS 2014 1200 cc 360 camera unaipata na 780K. 780K. Kuna hii Fielder safi, literally huyo jamaa ameniandikia hivyo, Fielder safi 2012 accident free original paint unaipata na 920K. Iko Marurui. Eh? Changamka, money needed urgently. Okay. Mwenye hii gari anaiuza urgently, anahitaji pesa, maybe ako na issue anahitaji do. So 920K. So unajua mwenye anahitaji do hivi ndio mnasikizananga haraka. Juu the person needs the money. Okay. Marurui iko wapi guy? Hiyo kamera niipate haraka. Ebu guys, tuchangeni nichukue hiyo kamera nianze kutembea huku nikiwachukulia ma. Unajua hii Kenya watu wengi wanaishi Kenya na hawajatembea. Kama mimi sasa Marurui iko wapi? Hata sijui Marurui iko wapi. Lazima nianze kutafuta nijue Marurui iko wapi. So kuna hii Prado hapa, diesel automatic 7 seater, asking price ni 1.4 million, iko Lang'ata. Iko Lang'ata. Then kuna hii Toyota Prado TX 2010 2700 cc iko na sunroof, ni 7 seater, unaipata na 2.65 million. Hii gari unaipata na 2.65 million. Then kuna hii Mazda Demio ya 2011 automatic petrol engine 1300 cc two wheel drive, mwenyewe anakuuzia na 595,000. Aha. Aya, kuna hii nilikuwa nimekuonyesha Toyota Auris ya 208 1800 cc unaipata na 950K. So hii ndio Auris nilikuwa nakwambia naipenda. Unaona hii? Hii Auris naipenda. Unaona venye hapa katikati wanakuanga wamegawanyisha passenger seat from the driver. Kuna kikitu kinakuanga hapa katikati, kiu ni bamba. Hii ndio ile Auris naibamba. Hii the new shape, the new shape ukiona iko hivi. So I like this one than the new shape. So hii Auris inakuanga poa, inakupeanga swag ya Polo. Ile Volkswagen Polo, yet it's a Toyota. So hii unaipata na 950K, 950K. Alafu hapa hivi kuna hii gari Prado ingine, ni ya 2010 model, petrol 5 seater, extremely clean unit, unaipata na 2.7 million. 2.7 million unapata hiyo gari nani. Wow, nice. Haya, hapa kuna Mercedes-Benz C200 ama hii nilikuwa nimekuonyesha. Compressor M271 engine, automatic, ni gari ya 2008, clean, accident free, leather interior. Unaulizwa 1.1 million. Hii gari 1.1 million unaipata. Unajua Mercedes ni Mercedes, hata ikuwe mzee bado ni gari ya nguvu sana. Hapa kuna Toyota Vitz, ni ya 2011 automatic petrol engine 1000 cc, two wheel drive, original paint, cool music, unaipata na 595,000. Unajua guys, siku hizi nawasomea all these features because si nimekuambia nimeamua ni change kidogo nikuwe na kupea more features because it's not just one person. Mumekuwa mkinicontact pale WhatsApp, mnajijua. Several guys mmekuwa mkiniambia tupeange a little bit more, mmekuwa mkiniambia tupe a little bit more information about the vehicle rather than kusema tu bei na nini. So I'm trying na kupea as much information about the vehicle as possible. And remember guys, niko na namba ya each and every seller hapa. Niko na namba ya each and every seller Mwenye gari yote yenye unaona hapa niko na namba ya each and every seller. So just call, text or WhatsApp me on 0729 532980. Call, text or WhatsApp me on 0729 532980. You can call, you can text or you can WhatsApp me anytime. I will get back to you na nikupatie namba ya seller. And all I ask in return, guys, nikikwambia sawa na kupea namba ya seller, all I ask in return, just support the channel. Since umeone hapa hii gari na mimi sio broker ati nikwambie upeane 10K like what the brokers do, just support the channel, eh? Kama unataka namba ya seller yoyote hapa na kupea hiyo namba, unaenda unanunua gari, there is no need kunilenga, right? At least alafu hao watu wananunua gari wanakuambia wacha niende nione huyo mtu kwanza, nitakuona baadaye. No, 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 no. We since nakupea namba ya seller, unaenda unaongea na seller, msikizane bei, uende uone gari. Wacha kuniambia venye utaenda upatane na seller ndio udecide. Hapana. Just support the channel. Hao watu wanasupport hii channel hata wanunuangi magari, wanakuanga mafans tu na support the channel. So kama unaenda kuona gari ya 1 million, unataka kununua million, you can just support the channel. Hata ukituma thao utakuwa umesaidia channel mbaya sana. Yeah? So guys, niko na namba each and every seller. Nakumbuka hizi magari natumiwanga mingi on a daily basis. Haziwezi isha. Hata ni post video ngapi hapa siwezi maliza magari mi hutumiwa. So ukikuja pale WhatsApp, kama umeona gari, wacha tuseme kama hii Probox na imekufurahisha. Hii ni Toyota Succeed, ni ya 2016, 1500cc, inatoka 820K. Ukiona kama hii Succeed na imekufurahisha, kuja pale WhatsApp niambie hii gari imenifurahisha, lakini can I see more units zenye uko nazo? That's what you are supposed to do. And then mi nitakutumia units zenye ziko, because kama hizi nitakutumia around 10 units zenye ziko available. Then from hizo 10 units utachagua zenye zimekubamba, uniambie okay, nataka hii na hii, nipatie namba ya sellers wa hawa hizi gari, like maybe ni tatu ama nne, na kutumia namba za hao sellers, right? Lakini as na kutumia namba hiyo sellers, na wewe pia unatuma because a good deed is rewarded. Kama ungeenda utafute broker wa magari hapa Nairobi, ungempea 10,000 kwanza before any of these vehicle akutafutie. But mi nakuprovidea readily available information on how you get to meet these sellers and buy yourself the vehicle you deserve. So at that time unatuma kitu, guys. I don't even have to ask. Since umewatch hii YouTube yangu, channel yangu, najua. Na ukiangalia hapa YouTube utaona I'm the only person hapa Kenya mwenye nakupostia hizi magari zinauzwa on a daily basis. On a daily. There is no other YouTube channel. Kama kuna another YouTube channel yenye nakupostia magari hivi, tell me. Hakuna. Hakuna. Hata Coast ndio naona kuna akina Ptash Motors, akina Billy Peps, akina Wadeki. Yeah, hizo channel zina postingi magari, but you will see like most of them wanaenda kwa yard and they just give you ile general prices. They don't give you a specific prices. Utaona like watakwambia hizi ni Probox zina range between 1.2 million to let's say 1.3 million. So you don't know which Probox costs 1.2, which one costs 1.3. So you have to go meet them ama wa text ndio sasa wakuambie like the specific ones. Lakini unaona mimi what I do, nakupatia the exact price ya gari. Unaona? And then ukikuja pale WhatsApp na kupatia namba ya seller, unaongea na yeye, wewe mwenyewe uende uone gari, uichape test drive, ukuja hata na mechanic wako, and then udecide kama unachukua gari. So literally mi nakuletea yard kwa YouTube, unaona ndio hii gari, ndio hii bei yake, what do you need? Nakumbuka hata ukikuja pale WhatsApp uniambie, okay Nelly, mi nataka uniongelelee on behalf, uliza mwenye gari akutumia more pictures, kama kuna story unataka kujua mileage ya hiyo gari nini, unaniuliza, nauliza mwenye. I can do that for you. But usually what I ask for in return is for you to at least support the channel, because hizi vitu, as I've told you, I'm the only channel yenye nafanya hizi shughuli hivi venye mi nafanya. Mi naifanya na style yangu, na mi ukiangalia si yuko official kama other YouTubers like Yani ile ya kukua so strict, so serious. Mi ndo napiganga story hapa tu. Hata ukiniandikia pale WhatsApp daily nataka kukumeet tao hivi, tukule ka lunch tukipiga story, mi natokea. Mi ni ule boy wako tu wa mtaa, hakuna story za oh sijui nini, right? So manze, support the channel. Ukiwa na kakitu hapo unarusha, una support channel. Kama sahii unaona tunanunua ile kamera, hiyo kamera ikishapatikana guys, content mtakuwa nayo hapa, hata nyinyi wenyewe mtafurahia. That camera ndio kitu tu inanishikilia sahii. Niko na content lakini sina kamera. I told you I've been recording with my phone, lakini phone yangu ina overheat, especially hii jua yenye iko Nairobi sahii, the phone is really really overheating. So there is no way I can depend on the phone, right? Ina overheat, inabidi hadi niizime kwanza. That's just too much. And it's not hata safe phone yako kushinda iki overheat. So I need that camera. The camera najua i overheat. That one it doesn't overheat at all. Nishafanya utafiti, sinuangi kitu sijui. So hiyo kamera nimelipalipa guys, eh? Nimelipalipa saa hii tumebakisha hiyo kamera si inatoka 55,000. Tushalipalipa saa hii tumebakisha 41,000 only. So tutume kitu hapo pole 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 pole, changia. Ukinirushia kitu kani ya kamera niambie we hiyo ni ya kamera. Narusha hapo. Hiyo kamera tujaribu tuipate by hii December inakuja by next year January ikianza nikuwe niko na hiyo kamera. Because by then sasa ndio mtakuwa mnapata so much content ya magari. So much. Hata coast nitaenda kila mahali, yard zote nitakuletea yard zote hapa YouTube uzione. So hakuna haja ya kwenda kwa yard, utakuwa uko na yard zote zenye ziko Nairobi on YouTube. There is no need to going to the yard. Gari yote unataka utakuwa unapata hapa hapa hapa. So nitakuwa nakupostia hizi magari natumiwa on a daily basis, na nitakuwa naenda kwa yard na kuletea hizo, na bado nita create on weekends, nitakuwa naenda hizi trips. Nimekuambia nataka kujua Kenya. So like for me nimerealize Kenya sijatembea. Yeah. Kufika hii miaka yangu na hujatembea Kenya juu kuna so many places juu. Unasikia hapa sahii nikisema places zingine sijaikanyaga like Gilgil. Umesikia nimesoma ingine hapa sijui Marurui or something. I don't even know where it is. So hiyo kamera naitaka so that nikupatie enough content. So tuchangamke guys, tuchangamke. So kuna hii Toyota Vitz, nimechoka guys. Unajua sahii ni 5:36. Naongeanga karibu 2 hours bana. You guys, si mnanitesa kweli? I talk for nearly 2 hours non-stop bana. Mnarusha kasoda bana. 0729532980. Rusha kakitu hapo manze. We. So kuna Toyota Vitz hapa 1300cc, ni gari ya 2012 naipata na 590K. Kuna Toyota Wish hapa ya 2012 1800cc Valvematic, petrol engine, automatic transmission, 7 seater with clean dark fabric interior, iko na reverse camera, iko na xenon headlights, iko na fog lamps. Unaipata na 1.1 million. Kuna Mercedes-Benz C200 hapa ingine ni ya 2008, accident free, multifunctional steering wheel, powered leather seats, automatic transmission, 1800cc petrol engine, iko na M271 compressor engine, iko na mileage ya 177,000 kilometers. Service yake iko up to date, so that means inaservisiwa vizuri. Iko na ready documents na unaipata na 1.08 million. So hiyo ni 1,080,000. Alright. Kuna hii Mazda CX-5, hizi gari zimejaa kwa barabara zetu sana siku hizi. Ni ya 2012, 2000cc petrol engine, automatic transmission. Iko na low mileage, iko na neat interior, iko na fog lights, iko well maintained unit. Ni buy and drive, unaipata na 1.75 million.
Kuna Toyota Belta hapa. Hii ni kaa Toyota Vitz. Belta ni kama tu Vitz, but hii ni sedan version. So kuna Toyota Belta hapa ya 2010. Kuna Toyota Belta hapa ya 2010, 1000 cc, accident free. Unaipata na 580K na iko na ready documents. Kuna Axio hapa safi ya 2010, KCM, automatic, accident free, inauzwa 780K. 780K hiyo Axio. Haya. Kuna Mazda Axela, hii gari inakuanga supu sana pia naipenda. Hii ndio inabishana na kina, na hii ni hatchback. So I would say like sasa hii inafaa ibishane na Fielder ama, because hii inabishananga na kina Premio nini, lakini sasa hii ni hatchback. Unajua Premio si ma hatchback. So hii ni Mazda Axela, hii ni hatchback version. Kuna kuanga sedan version ya Mazda Axela. Hii ni 1.35 million na ni 1500 cc, Skyactiv technology, automatic transmission, dark fabric interior, multifunctional steering. So ndio hiyo Mazda Axela. Hiyo ni gari mzuri sana. If you want to stand out, usizoee tu Toyota, nunua Mazda Axela, gari mzuri sana. Then kuna hii Prado. Huyu ameanza by kuandika bei ya kutupa Prado J150 2010 2018 facelift. So ni gari ya 2010 but iko na 2018 facelift. 3000 cc 7 seater unaipata na 3.55 million. Ama hii ni ile yenye nilikuwa nimekuonyesha saa zile. Haya, hapa hivi kuna Mitsubishi Lancer ingine. Hii gari nilikuambia ni mzuri juu hakuna mtu atajaribu kuiba. So na ni kazuri, aka ni kasedan kazuri. Lancer ni ka Mitsubishi kazuri sana. Ni ya 2010 1500 cc 5 speed unaipata na 750,000. Ah, guys, I'm done. I am done. I'm so tired. Wacha tumalizie hapa. So kuna hii Toyota Hiace Commuter. Hii ni 1KD engine. Hii ni gari ya biashara, buy and work. Hii ndio nilikuwa nakwambia unaweka kwa barabara unalipwa per day. So hii ni ya 2018 3000 cc iko na 1KD engine unaipata na 5.95 million. Hii sasa I think ni 9L. Right? Hii I think ni 9L, guys. I think this one is 9L. So changamka, chukua hii gari. Hii unaipata na 5, imagine karibu 6 million bwana. Hey, unaona venye ni expe wewe. Na naonyeshanga hapa zingine zenye ziko slightly used at 2 million nini. Unaweza chukua hiyo gari unaweka kwa barabara. Hii at least utakuwa unapata kitu 6 million 7, utakuwa unapata 6000 ama 7000 per day. Unaona? Hiyo ni pesa mzuri. Hiyo ni pesa mzuri. So unanunua hii gari, unaweka kwa sacco, unachukua dere. Dere wamejaa everywhere. Kupata dere it's like a one day thing. Unapata donda, unamweka hapo, unaiweka long distance. Hivyo ndio watu hufanya. So that being said, guys, I'm so tired. I'm so tired. It's very early in the morning. Sahii ni 5:41. Hey. Na mmesikia mi ni Mluya. Sijui hata nikule ugali ya asubuhi sasa. Niende nipike ka ugali because what is happening here now? I'm so tired. I think nikule ka ugali kidogo. Kuna kamboga kako pale kwa fridge. Kuna kanyama kalibaki kadogo nichangamke juu. I'm so tired, guys, like seriously tired. Ndio unaona saa zingine mnanipigianga asubuhi mnaniambia mbona uko mteja Nelly? Sikwangi mteja. What I do nikienda kulala mi huweka simu flight mode. So unapata nikiwa mteja, lakini once nimerudi on, I usually call each and every person ametry kunicall. I respond to all WhatsApp. So unaona nikilala kama saa hii manze nitajisikia huko saa 5 because saa hii ni tunaenda 6, saa hii ni 5:42 am. So tunaenda huko 6 am. So sometimes just bear with me, guys. Ni too much work. Nakumbuka bado mi ni mchoraji, lazima nisake kitu nitakula. Kitu nakula unajua, kitu nakula kwa nyumba hiyo siwezi wauliza. As a man siwezi uliza ati we si mnisaidie ninunue unga, hapana. No, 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 no.
Ya kununua unga, familia venye itakula, that's my work as a man. So lazima nifanye kazi, lazima nichore. Mimi nakuanga mchoraji, lazima nichore art zenye zimetumwa and then I pay my bills and make my daily living. But zenye nawaulizanga hapa ni mambo ya channel, that is different. So guys, I think let me wacha usikie outro, alafu see you on the next video. Nitajaribu hizi gari ni mingi. Hey, yeah, guy, you guy, my guy. Alafu msisahau mambo ya camera, we need that camera. Na msisahau kutuma kitu. And then one last thing bana, watu wa magari, especially wenye mnanunua magari, manze muache hizo. Hii mambo ya kuniuliza namba za seller na wapea and then you don't support the channel, it's very unfair. Ukiona kama mimi huwezi nitumia hata ka 1000 ka kusupport channel, lakini unataka magari, then I would suggest you just look for the brokers, wapatie hiyo 10,000 wakutafutie gari zenye unaona zitakuwa better. Juu mimi nakupea literally free. I don't ask you for. By the way, siulizangi specific amount. Hata ukituma 500 utakuwa umesaidia. Na we uende uangalie gari, ununue gari. How hard is that? So mi nakuletea hapa in a shortest possible way, lakini especially watu wananunua magari ndio unifanyie hivyo. Na nyinyi wengine manzee mafans, hey, you guys, I love you so much bana. Kuna mafans hapa unisupport. They watch, they comment. So make sure una comment pia, msisahau ku comment na ku like. Other than that, saa ngapi hapa? 5:44 AM. Saturday, November 29th. Na masiku zinaenda haraka. So tunaingia December, tuko karibu kuingia Dec bana. Anyway guys, ebu tucheki outro and then we see you on the next one. Yeah guys. So I hope umeenjoy your list. I hope umeenjoy your list. Kumbuka my number is 0729 532980. 0729 532980. Unaweza ni call, unaweza ni text, ama unaweza ni WhatsApp any time of the day. Hata kama ni usiku, we ni WhatsApp tu. Nikiamka asubuhi lazima I get back to you. Remember to like, subscribe, share, comment pia. Unajua most of you am commenting. Hizi videos zinafaa una comment cause ukicomment, YouTube algorithm inajua inasambazia pia wengine waone magari. Na hizi magari inatumiwanga on a daily basis. So kila siku mwenye anauza gari akituma inakuwa hiyo ni a new stock yenye imetokea, hata kama ni used vehicle. Juu sikuwa nimepost on previous video. Ndio unaona mimi nawapostianga daily because hizi gari kila mtu huuza gari yake on a daily basis. So kila day unapata ni stock ingine yenye imeingia. Na I wanted to ask wase mnanunua magari kindly. Wase wananunua magari ndio wananitesa tu kwa hii channel. You guys wenye mnanunua magari, watu wananunua magari ndio hawataki kuchangia kitu kwa channel. Ukimwambia okay, wacha nikutumia namba ya the seller, alafu si support the channel, tuma kitu kwa channel, wanakuambia sawa, ama wanangoja ukishatuma namba wananyamaza. I don't know why they do that. Nao ni watu tu wenye wanataka kununua magari ndio wanaletanga za ajabu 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 kwa hii channel. Because most people wenye wana support, ukiangalia hata most people wenye wanatumanga ka coffee, wanatuma wanasema Nelly, hiyo ni lunch, hiyo ni nini. These are regular watchers, the guys who are not buying any vehicles. Most supporters wa hii ni you guys wenye mna watch, mnaona huyu msee anafanya kazi poa, anatupostia magari daily, wacha tumsupport. But wasi wananunua magari for some reason, hawa watu wananisumbua. You guys, ama nianze kuwatuma kwa broker. Unajua broker before hapa Nairobi, let me tell you, ukiuliza broker kutafutia gari, they always tell you you pay 10,000 first. 10,000 and then wakutafutia hizo gari unataka. That's how it goes. Na mimi I don't do that. Mimi hata ukikuja pale WhatsApp uniambie, we Nelly, nataka tuseme Toyota Allion, nataka Toyota Allion ama nataka Toyota Premium. Uko na units ngapi? Nitakutumia kama 10 units. Nikwambie ndio hizo. Unataka gani kwa hizo ni kuconnect na the sellers. And I do that free of charge. But nakwambianga tu at least buy me coffee. Ile ku appreciate tu. Unajua any good deed should be rewarded, si ndio?
Any good deed, mtu akifanya kitu kwa at least mreward, si ndio? Sasa you guys bana, nyinyi nawapea namba za seller, mnaenda mnaangalia gari, mnanunua gari and you don't want to kusupport hii channel. Unadhani hii channel itaiendelea aje? Unaenda unanunua gari ya 1 million, huwezi tuma hata 2K kwa hii channel yenye itasaidia. Kama sasa nalipia cameras, as you guys know. Hiyo kamera unajua tangu nianze kusema hiyo kamera nalipia, unajua ni watu wangapi wame through hii channel wamenunua magari? Around so far around between 10 to 15 wenye wamenunua magari through this channel, wenye nimewaconnect wakaenda wakanunua magari, but they don't give anything back to the channel. They just assume mimi wafanye hiyo kazi, ni watafutie hizo gari, ni washikanishie, ni watengeneze YouTube video nini, but then they don't want to at least give back to the channel guys. Msikue hivyo. So frustration niko nayo sana ni watu wenye wananunua magari. Those are the only people wenye wanasumbua tu kwa channel. They don't want to support it, which is funny because hao ndio wanapata service from this channel. Isn't that weird? Wenye wana support channel, kina Mr. Ngoroi hajanunua gari, yeye hutuma every week, anatumanga kitu to this channel. Akina Mr. Eddie uliona siku moja aliamua tu kutuma 2500 nirushe kwa kamera. Akina Mr. Anaitwa nani huyu jamaa? There is this guy, jina imelost. But kuna just people wenye usupport hii channel na hata hawajanunua gari. So guys, watu mnanunua gari, please. Ukikuja, yeah guys, so thank you. See you on the next video. Barikiwe sana hadi mshangae. Remember to subscribe, like and share. Remember kusupport channel. Remember kuna kamera tunahitaji. Hizo zote keep in mind. So wacha nitakutengenezea list ingine nikutumie, but for now I think wacha tuache hapo. See you on the next one. Be blessed.